Kwa upande wa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu hapa mkoani Kagera, Umande Chama, naye pia amepata nafasi ya kuzungumza akiwataka mashabiki kujitokeza kwa wingi katika siku ya Ijumaa kushuhudia mchezo huo kati ya Namungo FC ambao wenyewe watakuwa ugenini kucheza na wenyeji wao wana Super Nkurukumbi Kagera Sukari, lakini pia akizungumza kuhusiana na maendeleo kwa ujumla ya soka hapa mkoani Kagera.
Maendeleo tuko vizuri sana sasa hivi, tuko kama unavyosikia kuna ligi ya mabingwa ya mikoa ambayo inaendelea. Wawakilishi wetu wa Buhaya wako katika kituo cha Shinyanga lakini Kahama kwa sasa hivi wako nafasi ya pili. Nia ya chama cha mpira wa mguu mkoa wa Kagera ni kuhakikisha tunapandisha timu nyingine kufika katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ndio mkakati ambao tuko nao. Ukitaka uweze kuproduce vijana katika mkoa wako, unatakiwa kuweka nguvu katika soka la vijana. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunapambana kuweka nguvu katika soka la vijana ili kusudi katika zile timu zinazocheza za under 17, under 19 na under 20 na under 23 wawe kwa wachezaji ambao ni wazawa. Kama unao wachezaji ambao wanakidhi viwango vya kucheza ligi ngazi ya ligi kuu watacheza, lakini kama hauna, lazima uende kuchukua wachezaji kutoka nje ya mkoa. Kwa hiyo ni kazi ya chama cha mpira wa miguu mkoa ni kuandaa vijana ambao watakuja kuchezea timu zake za mkoa wake. Kwa hiyo hilo sisi tumeshalianza kuanzia ngazi ya shule za msingi, sekondari na hata vituo vya mitaani. Wadau wa soka nawaambia kwamba siku ya Ijumaa tunacheza mchezo wetu wa ligi kuu na Namungo, waje kwa wingi kuhudhuria katika mchezo huo, waishangilie timu yao ya Kagera Sugar ambayo ndiyo jicho la mkoa wa Kagera.
Haya, mashabiki mjitokeze kwa wingi kuishabikia timu ya Kagera Sukari ambao hawa ndo jicho la mkoa wa Kagera. Ni maneno ya mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu hapa mkoani Kagera, Umande Chama akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, mikakati ya kuhakikisha kwamba angalau mkoa wa Kagera unakuwa na timu nyingine.